Teknolojia imerahisisha kiasi fulani kuhubiri kuhusu Kristo. Platforms zimekuwa nyingi sasa hivi, sio lazima mtu asimame barabarani akahubiri. Kupitia mitandao ya kijamii mtu anaweza akawa anahubiri kabisa, anajirekodi, anafanya live session kabisa kwenye mitandao ya kijamii TikTok, akawa anafanya hivyo Instagram, na bado neno likawa linawafikia watu. Kwa hiyo limeongeza wigo zaidi wa kuweza kuwafikia watu. Kwa sasa hivi sio lazima niende sehemu husika nikahubiri, kama wapata au watu wanapata teknolojia husika, kama nilivyosema, mitandao ya kijamii inakuwa ni rahisi kwao mimi kuwafikia hata kama wako mbali. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kwa upande wangu mimi ninapata versions nyingi zaidi au tafsiri nyingi zaidi za Biblia na kuwa nazo kwenye simu, kitu ambacho kingenilazimu kuwa na Biblia hata 10, 15 physical kabisa, ni zile za kushikika, lakini kwenye simu ndio na Biblia yangu ya kawaida, lakini kwenye simu naweza kuwa na tafsiri nyingine nyingi za lugha tofauti tofauti kwenye simu. Kwa hiyo inakusaidia hasa unapokuwa unajifunza mstari mmoja labda hujauelewa vizuri, unaweza kwenda kuangalia tafsiri nyingine zinasemaje juu ya mstari huo huo. Kwa unajikuta unapata kuna yani hata ile Bible study inakuwa ni ya upana zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi unakuwa unajifunza. Kwa hiyo imesaidia kupunguza mzigo wa vitu vya kubeba wakati mwingine, kwamba ninaweza nikatumia simu yangu au laptop yangu nikawa na versions kadhaa za Biblia kule ndani, kwa kwenye Bible study yangu nikawa natumia hivyo badala ya kupanga mezani versions kama 10 au 20 hivi. Hiyo pia imesaidia sana, lakini angalizo, teknolojia haijaondoa, hainifanyi mimi niwe mhubiri mzuri, hapana. Kinachomfanya au kinachotusaidia kuhubiri injili ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndio namba moja anayekusaidia kuhubiri injili. Hivi vingine teknolojia imeleta kurahisisha tu namna ya kufikisha ujumbe, lakini anayesaidia, anayefanya kazi amebakia kuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo cha muhimu na cha msingi zaidi kuliko hata teknolojia yenyewe. Maana sasa hivi imefikia wakati unakuta mtu hata anatumia AI hata katika kitu cha msingi cha kumwomba Mungu au maombi fulani ya kumuuliza Mungu, watu wameegemea kwenye AI siku hizi, wanauliza AI kila kitu, wakati Roho Mtakatifu ndo anapaswa kushirikishwa katika kila kitu. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa ni angalizo ninaweka, lakini kwa haraka haraka teknolojia imetusaidia sana katika kufikisha jumbe. Jumbe zinafikia tu kwa urahisi sana siku hizi, sio lazima mtu awepo physically sehemu husika, hapana. Mitandao ya kijamii, YouTube sessions, internet, yani internet ya any live kabisa, mnakuwa mna services ambazo ziko live na watu wanapata ujumbe unawafikia. Lakini kama nilivyosema pia kwa mimi kwenye upande wa kujifunza pia sasa Biblia, wakati mwingine unapohubiri unajikuta labda umekuja mstari fulani au alafu unataka upate version tofauti ya mstari huo kwa ajili ya kufundishia watu na kuongeza clarity zaidi wakati wa kujifunza. Hiyo pia imesaidia kwa sababu teknolojia tunaingia, unavuta versions tofauti tofauti unapata pale, kwa inakuwa inasaidia sana.